Nimepata kolabo kubwa kutoka kwa Alikiba.
Mhm.
Alikiba ni msanii mkubwa sana.
Mhm.
Sawa, ni international. Lakini kanipa, of course, na kanipa na akashughulikia video yeye, kashughulikia promotion yeye.
Akupi kolabo hivi hivi tu. Mhm.
Yeye ni kwa sababu gani kanifanyia hivyo?
Kabla vijachacha.
Mimi sio shemeji yake, labda nimempa dada yangu au nimeoa dada yake, lakini mimi kwa sababu nimeishi naye vizuri, mimi nilimgundua kipaji chake, nilimbeba nikamweka kwenye gari, nikampeleka studio, nikampa pesa ya nauli ya kurudi, nikawa naye karibu, nikampa mawazo, nikawa naye hivyo. Kwa hiyo katika maisha lazima tutengeneze
Mhm.
Watu.
vizazi na lazima tuwe na misingi watu, yani seme tuwe na mitaji watu, tutengeneze misingi kwa ajili yao, yani utengeneze watu kesho na kesho kutwa wanakuja kukusaidia.
Mtaji watu. Mhm. Mhm.
Mimi nimesaidiwa na watu tu, wala sio eti mimi naweza kuimba sana au mimi sina stress.
Mhm. Mhm.
Stress zipo, lakini naweza kuvumilia stress, naweza kwa sababu napata msaada haraka sana,
Tayari kuna watu wapo kwa ajili yako.
haraka sana napata zile stress, lakini napata misaada haraka sana.
Yeah. Immediately kabla tatizo lijawa kubwa.
Leo Mario huyu hapa nimefanya naye kazi, ananisaidia babake.
Mm.
Ni kwa ajili gani? Ni kwa sababu nimeishi naye vizuri,
Mhm.
amekuwa katika mikono yangu.
Kwa hiyo misingi ile.
Misingi lazima tutengeneze
Mm.
watu, misingi tunatengeneza watu kabla vijakuchachia.
Very true. Kabla havijakuchachia.